Clement Masombo, KTN.
Tuelekee katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo mfumo wa ikolojia wa msitu wa Kaptagat katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambao ni sehemu muhimu ya vyanzo vya maji nchini Kenya, unakabiliwa na tishio kubwa kutokana na ufugaji wa kibiashara na shughuli nyingine haramu zinazoendelezwa ndani ya msitu huo. Shughuli za ukataji miti ovyo na mifugo kuyageuza maeneo hayo kuwa uwanja wa lishe zinaashiria hatari inayolenga kudumaza jitihada za kuhifadhi msitu huo, namna anavyoelezea mwanahabari Elvis Kosgei.
Licha ya umuhimu wa kuwa chanzo muhimu cha maji kinachohudumia mji na jamii katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, magharibi na mikoa ya Nyanza, msitu wa Kaptagat unaharibiwa na wafugaji kwa ushirikiano na wafanyabiashara wasio na utaratibu wa kuendeleza ufugaji kinyume cha sheria ya uhifadhi na usimamizi wa misitu ya mwaka 2016. Taswira ya ng'ombe hawa waliokita kambi hapa itakujuza jinsi wafanyabiashara wa mbao kwa ushirikiano na wenye mifugo wana ujasiri wa kuendeleza uharibifu huu pasipokuwa na uoga wala kutetereka.
Many cows are grazing or the number of cattle inside the forest, because we know the farmers who are taking their cows inside and coming outside every evening and every morning. And if you can go inside the forest, you will find there are some cows which are grazing inside there.
Just 5 meters away from this place, you'll be surprised. A whole empty field full of cows. Interestingly, there is also farming going on in the midst of the forest. So we are calling upon relevant government agencies that it's time that an urgent action is taken. Let community be brought on board. Let measures and our activities that are geared towards reforestation take place in this area.
Kwa mujibu wa Edwin Mengich anayesimamia ubora katika kampuni ya maji ya Eldowas, athari za uharibifu wa mazingira huchangia pakubwa katika kudidimiza viwango vya maji.
In the recent years, we've seen elevated levels of iron and manganese minerals, which adversely affect the quality of the water that we get from those sources. We've also seen, as a result of the agricultural activities that happen in those areas, it has led to the pollution of our water sources and caused alcohol blooming, which has become a serious problem to the quality of water that we supply to the city.
I think inafanyika under the disguise of grazing, lakini ndani yake kunayo commercialization of logging ambayo inafanyika chini ya maji.
Jason Lagat, waziri wa mazingira katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, anasema wameweka mikakati kabambe ya kunusuru nyanda za juu za Kerio licha ya uharibifu unaoendelea.
We are pushing ourselves to ensure that we map all our wetlands and all our catchment areas so that we can protect the catchment areas and also grow the indigenous species of trees.
What we've seen here is a small part of the cows that are all over, dumped, brought by lorries and dumped in this forest to graze. Because those small upcoming trees, growing trees, are really, really grazed on and suppressed by the cows.
The current demand for the city is about 65,000 cubic meters of water in a day. So that shows that there is a deficit of about 23,000 cubic meters of water in a day.
Ikolojia ya Kaptagat inahusisha nguzo tano kuu za Kessup, Sabor, Penon, Kaptagat na Kipkabus inakabiliwa na athari ya uharibifu, hivyo kutia doa mustakabali wa vizazi vijavyo.
Because studies and even experiences being picked across the world, fencing is one of the safest way of ensuring that there is integrity in our forest boundary, and it is an issue that we would want to work with the local communities, with the local leadership, to see that Kaptagat, which is a very important ecosystem in this region, is protected for the current generation.
Je, wa kuwanusuru ni nani? Elvis Kosgei, KTN.
Katika msitu wa Kaptagat, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Mwenyekiti mpya wa mamlaka ya kawi na petroli EPRA, Adan Ali, sasa yuko huru baada ya kesi iliyokuwa